Mimi gisi nakuwaka siwezi tembea na mtu mnafiki.
Mhm.
Maana kutembea na mtu mnafiki, maana uko unatembea na mtu, maana mtu zako mko anafanya kitu, mimi anapita nyuma mgongo, anaenda sema vitu vingine, huyo ni mnafiki.
Ndio.
Kweli. Huyo ni mkombozi anakwambia walisema hatooa.
Anakwambia mbona kaoa?
Na yeye sio msomi.
Halafu aha, mbona kaoa? Ina maana kama kuoa angekuwa ni wasomi angeoa wasomi tu, lakini yeye sio msomi, lakini kafanya nini?
Kaoa.
Kaoa. Na wasema hana pesa, mbona kaoa?
Kuoa hakutizami msomi.
Naam, kuoa ni yoyote yule unaweza
Kwa sababu
Wala
ukaoa.
yoyote ule.
kuoa aitizame eti ni tajiri au usomi.
Hapana.
Huyo ni mkombozi na ule dada mfupi.
Ndio.
Na nikujuze na
Anakwambia Tausi.
Bitausi.
Bitausi, yani dada wenye bahati zake.
Mjini.
Basi mpenzi msikilizaji wa Radio Black FM, ni saa 3 na dakika 23 ndani ya mjengo wa 94.9.
Na dakika 23.
Kumbuka tu kama ni Radio Black FM 94.9, 94.9.
Kabisa. Na bila kusahau huko.
Bila kusahau kiingia kwa media,
Wao unaweza
Yes.
kiandika Black Media.
ukaandika Black Media ukapata YouTube, Facebook, Instagram ukatuona live.
Ndio.
Au unaweza kuingia kwenye pana option ili unatusikiliza bila chenga yoyote live hivyo hivyo.
Ndio. Kuna application eh?
Yes.
Ndio.
Na vile vile basi mpenzi msikilizaji wa Radio Black FM, acha tu nikujuze kwa ufupi afu tunatia mada yetu mezani.
Naam, naam, naam.
Ndio.
Nikujuze tu kama wanakwambia Waingereza save the date.
Save the dates.
Yes. Na vile vile siku hazigandi. Siku zimekaribia.
Yeah.
Leo tuko tarehe 28, bado siku chache.
Ndio.
Yaani tunahesabia kama ni wiki moja vile kwa majala Mwenyezi Mungu.
Wiki moja. Naam.
Wanakwambia siku hazigandi. Basi siku hazigandi ndio zimefika. Leo Alhamis tunahesabia leo Alhamis JD. Kesho kutwa tutahesabia tarehe 6 mwezi wa 8, itakuwa Jumamosi vile samedi.
Ndio. Naam, naam. Ndio.
Nakwambia hiyo siku si ya kukosa.
Yaani kama naiona macho yani.
Ukikosa basi bahati yako itakuwa imekatika hivyo. Yaani utakuwa umekosa kuona vitu vingi.
Ndio.
Unakosaje kwa mfano wakati ni bure?
Hapo sasa.
Na ni bure kabisa, ni miguu yako tu hii, unaenda na macho yako, una enjoy hadi mpaka wewe mwenyewe unasema kweli.
Na macho yako.
Na patakuwa vinara wa hapa Buja Flavor.
Ndio. Ndio.
Wa kwanza tunaanza tukasema kinara mkubwa hapa Buja Flavor patakuwa huyu Big
Big Fizzo, Sat B,
Sat B.
Satbi Lolilo, Vishu Love wa
Mkombozi,
Ndio.
Estanisha na wa Bidodo, na wengine tu
Mona Walda, ona nani hii?
Watakuwa wengi
Ni wengi
wengi, Mtima
wengi.
sana.
Comedy na wengine tu wengi tofauti. Penzi msikilizaji, wewe si ya kukosa hiyo show ya
Bila kumsahau Mutima le Comedien.
Nakwambia sawa.
Sawa.
wanakwambia Waswahili, ukikosa jicho tia la sangara,
Na ukikosa
Naam.
ukitia mutia la ng'ombe.
mguu weka wa mdoli.
Yaani wewe kama wewe chukua tu ni miguu yako, hamna kiingilio, si ya kukosa hiyo show.
Kabisa.
Ni show ya kibabe.
Unawezaje kukosa na wakati ni bure?
Yaani show ya kibabe.
Lakini unajua vitu vya bure vinapendwa. Watu watakuwa ni wengi tu.
Tumewachukua Black FM, wale wafanzi wetu, wale wa ambassadeur na ambassadrice, ili waje kwa wingi waone huyo
Ndio. Na wanakuambia
Wachawa wa Black FM
wachawa.
cha Black FM hawezi kukosa.
Ya, ili waje kwa wingi tusherekee nao pamoja, yani kwenye uzinduzi wetu wa Radio Black FM.
Ndio. Wa redio yetu.
Na itakuwa sehemu gani haswa?
Naam.
takuwa Stade Intwari, stadi kuu yani.
Ndwari.
Kama kawaida tunaizoea iko hapa maeneo ya town.
Ni wewe tu na gari lako.
Ndio.
Yani kwenye uwanja wa mpira vile. Na basi unaweza ukapandisha mada yetu, topiki yetu ya leo Alhamisi.
Naam, kama kawaida yetu mpenzi msikilizaji wa 94.9 tunakuwaga na section mbili. Section ya kwanza ni kuhusiana na mziki na nasaha, lakini section ya pili ni kuhusiana na mada. Na mada ya leo nasema kwamba ni sahihi kuweka mipaka kwenye urafiki, na kama ni sahihi kwa nini? Je, ni sahihi kuweka mipaka kwenye urafiki, na kama ni sahihi kwa nini?
Kwa nini? Basi tumwanzie Bwana Patrick.
Tumwanzie kwanza Bwana Patrick.
Patrick.
Mie kusema ni sahihi kuweka mipaka kwa urafiki, kwa nini ndeza sema hivi? Kabla hivi mimi gisi nakuwaka siwezi tembea na mtu mnafiki. Maana kutembea na mtu mnafiki, maana uko unatembea na mtu, maana mtu zako mko anafanya kitu, mimi anapita nyuma mgongo, anaenda sema vitu vingine, huyo ni mnafiki.
Ndio.
Kweli.
Hiyo ni kukata mipaka. Kitu chengine ndeza sema kusipotembea na mtu mnafiki wengine, unakutana mimi niko mubyangu na iko mubyake, mimi hatupatane maneno.
Hiyo paka tena pale ni kumkata, hakuna mafaa kutembea naye. Na mtu mwenye haiko mapenzi ya Mungu kabisa, hakuna siwezi tembea naye kwa juu hata nisaidia kukitu.
Ni kweli.
Kwa sababu hana mapenzi na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sijui wewe Dolphine.
Na ni kweli wanakwambia rafiki unakuwa umekutanisha mambo mawili. Wewe ukikuwa mchoyo basi naye atakuwa mchoyo.
Swadakta.
Wewe ukikuwa mwongeaji naye atakuwa mwongeaji.
Naam.
Inazidiana.
Unawezaje kutembea na rafiki?
Inazidiana. Unaweza kuwa na
Lakini wengi
Samante, urafiki panakuwa kile kitu mnakutanisha, asikwambii mtu.
ndio.
hamna.
Kweli Charmant.
Mtu mpaka ukuwe rafiki yako wa sana. Wewe pekee una rafiki kaa ukimchunguza.
Je, tabia zenu
Wewe unawezekana kuwa hausemi yeye anasema, lakini kuna ile tabia nyingine mnakutanisha.
Hamna, unaweza ukaishi na mtu au rafiki lakini mkakuwa hamkuta, yani yeye ana tabia yake na wewe una tabia yake.
Sijakataa.
Unaona, anaweza kuwa ni msemaji.
Ila katika zile tabia zingine kuna zingine utakutana tu mnafanana.
Kuna baadhi zitafanana Charmant.
Ndio.
Watu unaona hivi vidole vya mikono havilingani, na ndio maana na sisi wanadamu na tabia za watu hatulingani. Hiyo nakataa.
Sio wote.
Hatujakataa. Mimi nina rafiki yangu ni msemaji. Mimi unajua kama niko mpole sisemagi sana. Ila kuna chenye tunakutanisha.
Ndio.
Ana hasira na mimi nina hasira. Hicho tunakutanisha.
Unaona? Na kati yenu kuna mtu anajua huyu akiwa na hasira acha mimi nishuke.
Ndio maana anasema kuna
Maisha yafanye yaendelee.
Yaendelee.
Lazima upate rafiki wa aina hiyo. Usitaki kuniambia Charmante.
Yaani mnakuwa
Hizo ni changamoto tu.
hamna, anakuwa nakuelewa kwa sababu na hiyo tabia na yeye anayo.
Hizo ni tabia. Ndio.
Hizo ni changamoto. Unaweza ukakuwa mtu ukakuwa mko naye karibu. Ni kama vile tuseme tuachane na urafiki.
Ndio.
Tuwaseme kama ni husband wako au mpenzi wako.
Ndio.
Unaona, anaweza kuwa na tabia yake kivile. Au rafiki amlali pamoja.
Ndio.
Mnakuwa mna muda mwingi mnaachana.
Ndio.
Lakini kama iko ni mme wako mnalala naye pamoja. Mme wako anaweza kuwa iko na hiyo tabia, ana tabia yake. Au na mwanamke ako na tabia yake chafu. Lakini mwanaume anaweza kuwa na hiyo tabia. Mwanamke anaweza kuwa na tabia ya uongo.
Mimi sijakataa.
Lakini mwanaume hawezi akamfuata hiyo tabia ya uongo.
Charmante wewe hujaelewa.
Samante, katika kusema mke na mme, wanakwambia katika kudumu katika ndoa, japokuwa sijaingia, wanakwambia mmoja anasapoti mwingine.
Na mwingine anashuka kwa mwingine.
Anashuka kwa mwingine kwa kusema waishi wadumu.
Ndio, ya.
Sasa ukishaniambia watakuwa wanafanana tabia mke na mme, si hapo sijakuelewa.
Kwa marafiki Charmante, wewe utakuwa na marafiki, sijakataa. Una marafiki wengi, una marafiki. Kuna yule rafiki ambaye unasema huyu hata nikifa, huyu atakuwa ni rafiki yangu na ataendelea kuwa rafiki yangu, lazima uwe naye. Sasa katika zile tabia ambazo wewe unazo, kuna katabia kamoja Charmante, lazima mfanane.
Mnafanana.
Sijaona kivyangu. Nina mashoga, nina marafiki.
Kweli.
Ndio.
Lakini mimi kivyangu sijaona mwenye anafanana na tabia yangu. La.
Hata katabia kamoja tu.
Sijajua, sijaona. Maana
Oh.
Mtu akosi vyote.
rafiki yangu sana, mimi rafiki yangu ni mama yangu mzazi.
Hakosi.
Rafiki yangu ni dada yangu, tumetoka naye tumbo limoja. Wengine basi inakuwa ni
Connaissance.
Sasa dada
connaissance tu.
Niko connaissance lakini mnakuwa naye muda mwingi.
yako. Dada amesema rafiki yake ni dada yake.
Tamati.
Kuna tabia tu dada yako lazima utakuwa nayo.
Mtakuwa mnafanana.
Mtafanana.
Japokuwa unakutana yeye ni mkimya, wewe ni mwongeaji, lakini pako ingine mko
Ya.
Ile sishakuwa damu,
mnafanana.
Lakini ni rafiki.
tumetoka ziwa limoja.
Hivi haujui kama pako ndugu wafanani tabia?
Unamchukulia rafiki na dada.
Hata kuongea waongeagi.
Wapo. Ndio.
Ni salamu alaykum alaikum salamu.
Yameisha kila mtu kivyake.
Wanapita. Hata siri hawaambizani, wamejaa na ni damu moja.
Kuna wakati mwingine unaona mko na uko urafiki na mwingine mtu, unawaza anakupenda mko urafiki, kumbi anavize kitu uko naye intérêt, maana
Ndio.
Yeah.
Ndio.
anataka kitu uko nayo.
Ndio.
Hiyo tumesema ni kweli.
Ndio inatuma anakupendea ile urafiki, lakini ile kitu kikiisha, ile kitu kiisha, urafiki naisha.
Yeah. Basi warafiki wa profi.
Kweli wapo, hatujakataa.
Wapo.
Sisi tunasemea kuna tabia.
Tabia.
Lazima tu tabia. Unajua mimi ni mwongeaji, sikatai. Rahma ni mwongeaji. Lakini naweza nikapata rafiki akawa ananizidi kuongea. Hiyo ni tabia yangu.
Akipako kingine mnafanana.
Na kuna kingine zaidi tutakuwa tunafanana, labda ushauri, atakuwa ananishauri zaidi kuliko mimi.
Ni kweli.
Unaona?
Na kuongea sio vibaya, ifaa uongee mambo mazuri itamfurahisha naye, kuongea sio vibaya.
Hiyo ni tabia mojawapo. Patrick, tunasema kitabia. Lazima tu utakutana na mtu ambaye yani mnashabia tabia.
Kuna kimoja tu mnafanana.
Tabia zinashabiana.
Acha basi tuwapatie fursa wasikilizaji wetu wa 94.9 ili waweze kuchangia katika mada yetu ya leo, Na tunaweza tukawapatia namba ya simu ili wapige simu zao au waandike SMS kama wana vifurushi vyao vya vocha wapige simu, na kama vocha zenyewe ndio hivyo tena waandike SMS.
Naam. SMS. Wapige wasibipu. Ya, tutasoma.
Unaweza ukapanda na topiki yetu alafu katia namba ya simu.
Topic ya leo mpenzi msikilizaji wa 94.9 nakwambia ni sahihi kuweka mipaka kwenye urafiki, na je, kama ni sahihi kwa nini?